Mwandishi wa habari, ninaitwa Sebastian Peter Mzuka, diwani wa kata ya Ngokolo na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi ni miongoni mwa wanachama wa Chadema ambao kama taratibu za kibinadamu zilivyo, kuna kukosana, kuna kutofautiana, lakini baadaye unarudi unakaa chini, unatafakari, mnakumbuka kuombana radhi na mambo yanakwenda, mnarudi kukaa pamoja kwa ajili ya kukijenga chama. Sasa baada ya mgogoro ule, mimi niliona hatua ya kwanza ni kuondoka Chadema baada ya mazungumzo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kina Nape Nnauye, kina Steven Masele, Ridhiwani pamoja na kina Mwigulu Nchemba. Tukatoka kwa matumaini hayo, lakini tukiwa tunataka CCM kiwe kituo, lakini mwisho wa siku safari yetu ielekee kwenda ACT, chama kipya ambacho tulidhani kingeweza kuwa na siasa zinazoweza kuleta ukombozi wa kweli wa taifa hili. Lakini baada ya kukaa CCM tuliweza kugundua kuna mawasiliano ya kiwango kikubwa sana kati ya watu wa CCM pamoja na viongozi wa ACT, jambo ambalo binafsi baada ya kutafakari nimeshindwa kuitofautisha CCM pamoja na ACT. Sasa jambo ambalo tuliweza kutafakari ni kukaa chini na kuamua kukubaliana na mwenzangu kwamba hakuna namna, ni lazima turudi nyumbani tulikotokea, turudi Chadema tuweze kufanya mazungumzo ya kumaliza jambo hili. Hatimaye leo ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tumelihitimisha vizuri jambo hili, na ni muhimu tu watu wakajua si sahihi sisi kuitwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu hatukufikia kiwango cha sisi kujihalalisha au kukubali kuitwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu siku tuliposimama kwenye mkutano wa CCM kwa mara ya kwanza, mkutano uliokuwa ukihutubiwa na naibu na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ilikuwa pale Shinyanga katika viwanja vya mahakama ya mwanzo. Miongoni mwa vitu ambavyo tuligoma kupokea zilikuwa ni kadi za Chama cha Mapinduzi. Tuliona wakati bado tunahitaji kutafakari, tunahitaji bado tuendelee kufanya uchunguzi wa kina juu ya safari yetu ya kisiasa. Hapo ndipo tulipogundua kwamba hakuna siasa ya kweli unayoweza kuifanya ukiwa CCM, wala hatuoni kama ACT inaweza ikawa ni mbadala na mwarobaini wa siasa za hapa Tanzania, wala hatukuona kama ACT inaweza ikabadilisha chochote kwa hapa Tanzania.
Nyinyi mlishawishiwa kwenda CCM ama mlishawishiwa kwenda ACT?
Nimesema mazungumzo yaliyofanyika yalikuwa ya kutushawishi kwenda CCM, lakini kwa lengo la CCM kuwa kituo kwa maana ya base na baadaye tuweze kuelekea ACT. Ndio mpango uliokuwa kwamba tutakwenda CCM kimkakati, lakini baada ya hapo tungeweza kung'oka na watu CCM kwenda nao ACT.
Mmesema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa CCM ambao wanashirikiana na ACT. Ni viongozi gani hao?
Nimesema yupo Nape Nnauye, yupo Mwigulu Nchemba, yupo Masele, yupo mtoto wa Kikwete Ridhiwani na yupo Mwigulu Nchemba.
Asante sana.